Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Jeshi, jeshi Konde Boy jeshi. Jirani yangu mtoto wa Mtwara pale mwenye Songea Boy.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Uliza kingine, mimi sio shabiki wa Harmonize. Uliza kingine.
Mondi.
Mimi ndio mshabiki wake huyo jamaa.
Sawa sawa bwana, haya bwana. Sawa. Unamwonaje Mondi kwenye game?
Yaani hamna kama Mondi. Hakuna. Na hajawahi kutokea Tanzania. Kwanza wewe jiulize. Kabla ya Mondi, huo mziki wetu ulikuwa unausikia Nigeria huko? Ulikuwa unausikia nje mziki wetu? Baada ya Mondi tunausikia mziki wetu kote. Tunaona mpaka mabango yake. Huyo ambao wenyewe mnasema, oh, Konde Boy, Konde Boy, huyo Konde Boy bila Mondi bado. Sawa? Yaani tusiende kusema kimziki, yani mziki wetu umewakilishwa sana na Diamond. Yaani hata kama mtu umpende lakini haki yake inabidi umpe. Mziki wetu wa Tanzania yule ndo kautusogeza. Kaufikisha level fulani. Sawa? Swali lako lingine?
Sasa ukiangalia inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava ni kwamba Diamond amekuja kuua wasanii wa zamani. Unapokuwa unasikia haya maneno unapata picha gani? Ni kweli Mondi amekuja kuua wasanii wote wa zamani kwenye game ya muziki?
Hapana. Hapana. Yaani ngoja tukwambie kitu. Sawa? Ukisema yule kaja kuua mziki wa wasanii wa zamani sio kweli. Mziki ni kujituma kwanza. Upo. Wale muda wao umeisha. Tukisema mziki wa wasanii wa zamani, hata Alikiba ni msanii wa muda mrefu. Anajituma mpaka leo bado tunamuona kwenye game. Sawa. Kwa hiyo msanii wote ule wa zamani yeye ndo kaua mwenyewe mziki wake kwa uoga wake. Usiwasiseme usikae ukasema oh Diamond kaua wasanii wa zamani, sio kweli. Msanii wa zamani hata Alikiba ni kaka yetu hapo Mchikichini Bondeni. Ni wa zamani lakini mziki wake mpaka leo unasikika. Uko vizuri. Na maana wengine wameua kwa sababu zao binafsi. Hata na hivyo sasa hivi wasanii wa sasa hivi wana roho mbaya. Upo. Wana roho mbaya. Ukiangalia asilimia kubwa. Haya, swali lingine.
Ukiangalia wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini mwenye mafanikio pekee ni Diamond Platnumz. Unaweza kuniambia kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki tofauti na wasanii wengine?
Anajituma. Anajituma, ana focus sana kwenye game lake.
Wasanii wale wengine wanaonaje mafanikio ya Mondi?
Kila mtu na mtazamo wake. Yaani kila mtu, yani kama wewe jinsi unavyoniona mimi na ndio wao jinsi wanavyomuona. Yaani kila mtu na mtazamo wake. Yule anajituma. Mtu anakuambia anakesha studio, alafu yeye mwenzake anakwambia mimi saizi nimelala. Sasa wewe umelala, mwenzako anajituma, kujituma. Hakuna ile kusema eti sijui nini, kujituma. Kusema ukweli.
Lakini ukiangalia wanakuambia kwamba Mondi ni Freemason, si na nini. Wewe unamuonaje kweli Mondi? Maana mafanikio yake yanashtua wengi sana.
Hapana, hayo ni maneno tu ya watu tu kwamba Mondi nini, lakini hamna lolote. Ukweli ni kwamba anajituma.
Kwa nini anachukiwa sana?
Si chuki zao tu, kila mtu na chuki zake. Siona kama huyo dada huko anapiga makelele, oh si nani, si nani, si nani. Dada njoo na wewe uje.
Bwana njoo, njoo, njoo.
Unaona kama huyu hapa, subiri kwanza, unaona kama anapopiga makelele ni chuki zake tu. Lakini umwambie kwamba kama sio Diamond, Konde Boy asingekuwepo.
Bwana Konde Boy, unasikia hayo mambo?
Mimi nimesikia, ila sikubali nalo.
Amekataa huyo.
Basi mwache. Lakini ukweli ndio huo. Ila mziki mzuri unasikika.
Sasa ukiangalia Diamond Platnumz muda mwingi amekuwa akitoa misaada, akisaidia wanyonge, maskini mbalimbali, anaweka wazi anapokuwa anasaidia watu. Na inasemekana kwamba kidini sio halali kunapokuwa unasaidia mtu umuoneshe kwamba nimemsaidia labda kodi ama kitu fulani. Diamond anapenda kujionesha sana, kutoa misaada nini. Inakuwaje?
Hiyo ni hulka yake ndugu yangu. Kila mtu na hulka yake. Ila tunavyojua sisi sadaka haitangazwi. Ndio maana unaambiwa ukitoa mkono wa kulia wa kushoto hutakiwi ujue. Kwa hiyo alafu na wasanii wetu wanapenda kiki. Upo eh? Vile lazima atangaze, sio Diamond peke yake. Wengi tunaona, yani wengi wanatoa ile, mtu anatoa sadaka kwa sababu hizo, uone.
Kwa hiyo hapo mwandishi wa habari ujue kwamba Harmonize hapendi kiki. Umeelewa? Harmonize hapendi kiki na Harmonize anajikubali, anajua kwamba hivi vitu vipo na vitaendelea kuwepo na vimetoka huko. Na ndio maana hataki kufanya nini? Hataki kujionyesha mara kwa mara. Hivyo yani. Kwa hiyo Harmonize iko juu.
Hebu rudi kwanza hapa. Huyu ambaye anasema hajionyeshi, nani alikuja kugawa ubwabwa Karume hapo? Kuna sadaka kuja kugawa ubwabwa Karume?
Sawa, mimi naweza nikamjibu hilo swali. Unajua nyinyi ni media. Kila mimi ni msanii mkubwa au mimi ni kitu kimoja au tuseme mimi ni kioo cha jamii ambacho kila mtu anataka nione. Umeelewa vizuri? Ile ni kitu ambacho alikifanya yeye. Ni media nyinyi mlikuwepo kwa sababu mnataka kujua mtoe kile kitu ambacho kinaonekana kwa sababu ni msanii ni mkubwa. Lakini sio kwamba yeye alitaka ajitangaze. Ila media mlimfuata kwa sababu yule ni msanii mkubwa. Mnataka mjue nini anachokifanya kwa jamii au kwa wananchi. Kwa hivyo hakutaka kujionyesha. Ni media, kazi ya media.
Umesikia? Mwambie huyu zile show zao feki za Uingereza si hatuzitaki kuzisikia. Sawa eh?
Harmonize ana show fake Marekani.
Hamna, inaonekana hiyo mjomba. Media si ndio kazi zenu?
Si hapa mwezi huu tarehe 8.
Media ndio kazi yenu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuja kwenye media.
Unaambiwa kwamba Harmonize muda mwingi amekuwa akitangaza kwamba anatua Marekani. Mwisho wa siku zinayeyuka kama mimba.
Na ndio maana nikajibu kwamba hivi, nyinyi si ndio media? Na nyinyi si ndio wafuatiliaji kila kitu? Yule si msanii mkubwa ambaye ni brand. Mimi naamini kila kitu kitajionyesha. Usio na papara na usio na haraka haraka. Kimya kimya tu.
Konde Boy kajibu huko.
Mwambie wanaume wanaongea mara moja.
Bwana, tunashukuru sana dada. Basi Konde Boy yuko wapi tupige naye?
Mtu mbaya mwenyewe Konde kama tembo kama
Ehe. Vipi naona hapa logo.
Amini ndo bango ya.
Kizazi kizazi kizazi.
Ndo for everybody no michembo ya.
Au sio? Mwanangu wewe jeshi.
Ya. Nielekeze mzazi.
Naona logo kabisa hapa Konde Boy.
Ndo bango lenyewe la dunia mzee. Ukisikia HQ ya ndo yenyewe ndo bango lenyewe.
Macheni nini? Teacher teacher kama teacher.
Ticha kama tembo yani. Unajua na viewers ndani ya masaa 10 na viewers milioni 1 na mtu yote hajawahi kufanya hicho kitu.
Hata Mondi, hata Alikiba.
Hata Mondi, hata Alikiba, hata Rayvanny mwenyewe unavyomsikia Rayvanny hajawahi kufanya hicho kitu. Lakini Konde kama Konde ndani ya masaa 10 ina viewers milioni 1, ndani ya masaa 14 ina viewers milioni 2. Hivi unaweza kumwambia na mtu nani unaweza kumfananisha kuhusu kama Konde? Na kusikiliza kama wewe yani. Wewe kuna mtu gani unaweza kumfananisha na Konde kama Konde?
Mondi.
Ni Mondi. Hawezi kufanana na Mondi. Mondi ana faida yake na Konde ana faida yake. Na faida ya Konde unaiona. Kama hivi msanii ndani ya masaa 10 anafikisha viewers milioni 1. Msanii gani amewahi kufanya kitu kama hicho?
Lakini inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi ni mwendo wa kununua viewers mwanzo mwisho.
Huwezi ukanunua viewers. Wewe unaweza ukaniambia kwa akili yako kama wewe mtangazaji unaweza ukanunua viewers kwa mtu gani? Unajua anamiliki mtandao wa YouTube? Unajua yuko wapi anamiliki mtandao wa YouTube? Yuko Marekani, unanunua vipi viewers? Ndio ukitaka kuamini ukubwa wa Harmonize unauona kama vile anavyofanyika. Na ukitaka kuamini ukubwa wa Harmonize kwenye viewers. Na ukitaka kuamini kabisa kama ni mkubwa watu wanamzunguka wanamsupport ndio unaona kwenye viewers.
Lakini ukubwa wa Harmonize umekuwa ghafla ghafla sana mzee. Unashtua.
Kabisa kama ukubwa wake. Ndio maana ukiangalia kwenye mapiano yenyewe teacher amekuambia mwaka huu kuna watu watakufa na mwaka huu kuna watu wataumia. Ameongea kimakonde kama unaelewa. Kuna watu wataumia na mwaka huu kuna watu watateseka, na kama inakuuma basi jinyonge. Ndio maana umekuta kwenye mapiano ile teacher ameiongelea hiyo. Uwezo ukaelewa sababu sio Makonde. Lingine.
Kwa nini ameamua kuimba hii nyimbo ya Teacher? Na teacher ni nani kwa Kiswahili?
Teacher kama Konde kwa sababu gani? Ameanza kwenye ile Sandakalawe, umeona? Akaanza kwenye hapa teacher, yani amezalisha kabisa kama ni teacher wa mapiano. Unajua kuna mtu mwingine anaimba mziki lakini anajua kabisa hiki ninachokifanya kuna watu watanifuata na wataiga. Na ndio maana umekuta kwenye mapiano hamna mtu yote anaimba mapiano zaidi ya Harmonize. Hebu niambie kwenye mapiano gani ambayo imetoka afu zaidi ya Harmonize na ambayo inaweza kaita, na hata kama ukikaa unaweza kusema kweli huyu mtu anaimba. Angalia mapiano ya Rayvanny na Whozu, hamna kitu. Hamna, uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Uwezo ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Jeshi, jeshi Konde Boy jeshi. Jirani yangu mtoto wa Mtwara pale mwenye Songea Boy.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.